Hey, good people. Now, I am from Matayos DCC office where the governor, Daktari Paul Otuoma, accompanied by the area MCA, PJ, wamekuja na wamekuwa na program ya kugawa watu mahindi. I was there from the beginning of the exercise mpaka vile imeisha. Now, kuna watu wako na different opinions na kuna watu wengine wanafikiria kwamba this thing is not budgeted for, it is not, it is just politics. Kuna watu wanasema he's doing a good thing, kuna watu wanasema oh, ile mpangilio ameweka sio mpangilio mzuri because if it is meant, if it's they are doing it out of goodwill, then they should plan like for it to happen per ward, like in every ward within Busia County. Yeah, people always have different opinions on different matters. But one thing that stood out is this. When during his speech before the distribution exercise, he spoke about the EPZ. He spoke about farmers joining SACCOs, which is a very important part of his speech today. Daktari Paul Otuoma has encouraged people of Matayos, now that they have an EPZ being built here in Nasewa, wakuwe waanze kujoin SACCOs za mkulima na pia waanze kufanya kilimo ya vitu kama pamba. Pamba is cotton, yeah, cotton farming. He said simsim, groundnuts, sunflower. Hizi ni vitu zenye ziko na soko sana na ni vitu zenye zinaenda sana, zitaenda sana through the EPZ that is being built. Of course, kama uko na maoni tofauti ama you want to give your opinion, kindly ingia hapa comment section utuambie wewe unafikiria nini kuhusiana na hiyo distribution ya maize seed yenye imekuwa Luanya, Matayos sub county, Matayos South Ward, led by His Excellency Paul Otuoma and the area MCA.